Exactly. Na ni wakati mwingine ambapo mpenzi mtazamaji tunakutana katika makala haya Uhalisia, na kama unavyojua na kama hujui na kueleza ni kwamba makala ya Uhalisia yanahusu shuhuda za watu mbalimbali ambao wanakiri waziwazi kile ambacho Mungu amewafanyia katika maisha yao. Kamete is my very very good name. Sasa mgeni ambaye niko naye hapa anafahamika kama Doris Waruguru. Now, Doris Waruguru anatokea kule Nanyuki na ni mkewe Amos Mutemwa na ni mama ya watoto wawili ambao ni Neraya Nyagodhie na Epaphras Wanderi. You know what? 10 days after her wedding in 2011, things started going south. And maybe unajiuliza nini kilifanyika? When I say things started going south, ni kumaanisha kwamba mambo yalianza kwenda visivyo. Usalie pamoja nasi, na si kusalia tu, lakini utege sikio ndani ya uhalisia. We thank the Lord ya kwamba tumekuja, tumefika na Mungu ametuwezesha kuja hapa ndivyo tukaweze kusikia ushuhuda ya kwamba katika mwaka wa 2011, siku 10 tu baada ya kufanya harusi, mambo yakaanza kwenda vinginevyo. Na najua mtazamaji anajiuliza kwani what happened? Labda tuanze hapo.
Okay.
Good.
Vile tulifanya harusi hiyo 2011 katika kanisa la PCEA Kariobangi North. Nilipatana na mambo ambayo sijawahi yapata kwa sababu my husband aligonjeka depression.
10 days after your wedding.
Yes, but although alikuwa ameonyesha signs, lakini sasa iko imefika hiyo kiwango ya extreme case. So vile tulimaliza wedding, shughuli hizo, honeymoon, tukaenda kukulia upcountry Kandara. Christmas. Sasa huko ndio ilimstrike na akapelekwa Naidu Hospital, akakaa for 3 days kwa sababu ya hiyo depression, na tulidischargiwa. Sasa hatukudischargiwa, but we were told to come nearer kwa sababu tulikuwa tunaishi huku Nairobi mahali kunaitwa Riverside, tukuje Mathare kwa sababu kuna specialist. Sasa safari ya depression ilianza hapo and it lasted for 10 years. It lasted for 10 years. Tumejaribu hospitali, kashindwa. Little did we know this was not a medical case, it was not a psychiatric case. Ilikuwa tu tuamini Mungu na iishe, because the time that God opened our eyes na tukajua this is not a, si mkono wa mtu ama knowledge ya mtu itamponya. Hapo ndio nilifunguka nikaanza kuconfess the word of God. After 10 years. Babadogo police station, I had their contacts. Kariobangi police station, I had their, ndio ikikuwa extreme case na wa contact wanakuja ndio tuweze kumanage the story, tumpeleke mahali kunafaa.
Why? Aiya.
After sasa kuenda mwendo wa watoto kugonjeka na nini na nini, hapo ndio nilirealize it was something spiritual. Haikuwa medical issue.
Nah.
It was spiritual. We were pursued anyway, because us, four of us, I, my husband, my two children, it's like kulikuwa na four graves zenye zilikuwa zimechimbwa, lakini Mungu akazizika.
So nataka uguzie kidogo tu, alafu he started withdrawing. What were the signs and symptoms, you know?
Okay, withdrawal, anger tu hivo, out of nowhere, anger, confusion.
Out of nowhere,
Na sasa inafika mahali sasa unapata amuelewani kabisa. Amuelewani kwa sababu sasa yeye ako in his own world, you are in the normal world. Sasa hali ikakuwa ngumu ngumu, and the first 2 years, the first one year nilikuwa nimenyamazia tu, sikuwa naambia anyone. My mother knew just the other day. Nilinyamazia tu juu niliona nitawabebesha mizigo and they are old, then nianza kuwapea stress waone mtoto wao ni kama and like sasa wakati huo kuna wakati kuna I think a lawyer aliua familia yake akamaliza yote.
Yeah, I remember that story.
That is the time now yake ilikuwa peak.
So I was having a hard time because in the house nilikuwa natoa kichwa ya gas, nikilala naficha visu.
Yeah.
Yaani kitu yote naona kama ni harmful ninaificha.
Unaiondoa, yeah.
Mpaka ikafika a point after some years nikakuwa na high blood pressure. I think in that extreme fear. But kuna wakati Mungu aliniongelesha tu. Akaniambia in Proverbs 3:5, do not lean on your, trust in me and lean not on your own understanding.
Understanding.
That is the time I released. Nika release kabisa, because in that journey of oppression, there is one thing that has helped me.
Yeah.
Psalms 119 verse 50 says that in time of distress, you comforted me with your word, and your promises gave me life. The word of God comforted me and his promises gave me life.
Oh, yes.
Sasa hiyo promises hizo ndizo zilikuwa zinanifanya nijue kuna hope.
Oh, yes.
Ninamtegemea tu. Na nikarelease hata hiyo fear, nikaachana nayo, nikaanza tu kulala juu alikuwa anagongesha kitu silali tena. Hakika hata wakati tu ako normal agongeshe kitu usiku sitalala tena mpaka asubuhi.
Kwa sababu ya mshtuko, unajua.
Sasa ile uoga.
Yeah.
Yeah, to a point hata kuna my neighbor aliniambia, wewe Mama Nelly unajua what is depression? Utanyongewa kwa hiyo nyumba. Na mimi because I know words ziko na nguvu, nikamwambia hapana.
Yeah.
Instead of ya kuninyonga, atapona na apone kabisa, ikuwe testimony, of which is a testimony now.
Oh, yes. Yeah.
It is.
So after 10 years, that is when now he was able to overcome that depression.
Yes. Actually hata kabla apone ni huyu kijana my second born. First of all 2013, kwa sababu after wedding tulikaa 1 year tukapata our first born now, Neraya Nyaguthi. Lakini Neraya Nyaguthi after 1 year akiwa na 1.5 aligonjeka akaconverse, nikaenda Kenyatta nikalala for 1 week. Akatafuta ugonjwa, kuna kitu ilipatikana na mtoto aliconverse. Hata alikuwa anaulizwa hospitali anafanya nini, juu anacheza tu lakini yako ward, lakini hakuna ugonjwa inapatikana. So tukadischargiwa tukaenda nyumbani. Then after there Neraya hakugonjeka tena ati ile kitu serious, though alikuwa na recurrent tonsils, tonsils, tonsils zenye mpaka unapewa ENT Kenyatta Clinic na azisikii dawa. So Neraya akakuja akapona kiasi. Na sasa huyu Neraya ndio sasa 2021. 2021 hapo ndiposa aligonjeka sasa ile ya kabisa, but in July 2021 nilikuwa tu na kuna award Mungu alinitayarisha tu nayo ile story ya Israelites about when they were, because that time now babake still alikuwa na depression na ilikuwa extreme. Sasa nilikuwa naomba sana juu ya hiyo case. Little did I know that my daughter is on the way to be kulazwa hospitali. Na sasa my daughter, unajua between sasa my nini, nimeruka story tena ya my son. Nimeleta ndio ni combine ile aligonjeka 2013 akarelax tena akakuja 2021.
Yes.
Sasa my daughter vile 2021 nilikuwa nasoma hiyo story ya Israelites, Mungu akanipea revelation, when you are almost to get out of a problem, that is when punishment hata shetani anakuongezea. So mimi nilikuwa naomba juu ya my husband, but little did I know nitakuwa na vita kubwa tata, sasa tena ya mtoto. Nikaanza, Mungu akaniprepare ati niko karibu kutoka kwa vita na maybe kutakuwa na extreme cases. Na that time kuna someone nilikuwa nimesikiza mbili MBCI, one from Apostle Kimani William, another one from Apostle Paul Mwaniki. They were talking about life is spiritual. Na nikachukua notes, lakini si kufunguka pale akili, but nilikuja kurealize those sermons were meant to me, nijue that what manifest in the physical kwanza inakuanga in the spirit.
Yeah. In the spirit. Yeah.
So nikakuwa na hiyo know how kidogo kwa sababu ya ile neno yenye nilikuwa nimesikia. So tuseme after tuseme ku learn that in message, kumeditate hiyo story ya Israelites na whatever, nilianza sasa nikiombea watoto vile huwa unaombea watoto wako protection. Nilikuwa nasikia nikiombea boy niko sawa, but when I'm praying ya nikimention jina ya msichana nasikia ile dhidhi chills zinatoka kutoka miguu zinapanda mpaka nywele, nasikia zinasimama, nashindwa what is na si mgonjwa.
Something abnormal. Yeah. Yeah.
So Every time, not once, not twice, not even 10 times. Ikakuwa tu ni hiyo, but nilikuwa nang'ang'ana, najua hapa kuna vita juu ya mtoto wangu yenye sijui, but I have to pray for her no matter what. Hata juu zilikuwa pingamizi nisimuombee. Sasa sikuwa najua ati hiyo inanipea information kutakuja mpaka disability.
There's a storm.
There is a storm, a big one. So this Neraya, July 2021 akaanza, nikitoka kazini napata mtoto alitoka shule amelala kwa kiti, amelia mpaka machozi zimekaukia. Nikimuuliza nini, kichwa, wala kesho kifua, maana yani auelewi, leo ni hivi, kesho ni hivi. By then she was in grade 3. So mimi sasa nikampeleka hospitali, wakasema ni tonsils, wakamtibu tonsils zikakataa dawa. Sasa vile niliona hizi ni tonsils zinakataa dawa, sasa nikaomba for one week, nikafast. I fasted for her one week na nikaambia Mungu, sasa hii nimekupatia, because ugonjwa ikikataa dawa inakwambianga otherwise. So there is a word that God gave me, na hiyo ndio imenisustain until akawalk. Luke chapter 8 verse 50. Do not fear, just believe, she will be made whole. So God predicted wholeness even before akuwe disabled. Na Atakuwa disabled.
So atakuwa disabled.
So ile word Mungu alinipea ndio inisustain the whole process.
So God had already seen the storm. So he's giving you a word, Ikushikilie.
A word. Inishikilie.
What happened akakuwa disabled?
Sasa ni story long. Si, umeona ni tonsils zikakataa dawa, ikakuwa H. Pylori. Nikampeleka Kenyatta, ikakataa dawa, ikakuwa extreme, ikaleta ulcers. So nikamrudisha. Wakati nilikuwa namrudisha hospitali juu sasa imekuwa extreme, imekataa ku respond to medication. Naye huyu kijana brother yake alikuwa amelala akiwa mhot. Nikasema siwezi enda na mtoto mmoja hospitali juu ya ulcers na huyu kijana amelala akiwa na joto na nisiseme. So nikaripoti the case. Daktari aliniambia msichana ndiye analia, yes, but the boy is the one who is worse. Juu kifua imefungana, imefungana kabisa. Na saa hiyo Kamiti, mi nimekuwa oppressed for so long. Huyu msichana unasikia ni H. Pylori, but alikuwa analia, analala kwa floor akiniambia mam nisaidie, na mi akilala na mi nanijifungia kwa bedroom nalia yangu. Juu sasa huna msaada, utamsaidia na nini? Umeobserve food, umempeleka hospitali, umejaribu kumanage, imeshinda. Na alikuwa analia hata si kama dose. Unajua dose unakunywanga either 3 or 4 times, but he after every 30 minutes anakulilia like 30 minutes. Ile kilio yenye inasinya, analala kwa floor, ana roll because of the pain in the stomach.
And as a mother you have done everything.
Yes, ananiambia mam, tumbo itabust. Sasa mi ilifika mahali nikaambia Mungu this is too much, na nikasikia tu niko down, nikasema yani kupenda Mungu inafikishanga mtu hapa. Si heri ningeteseka nikiwa heathen, nijue ni dhambi inanitesa. Yani nikasema hivyo, but I came to realize my mistake na nikaambia Mungu anisamee juu singesema hivyo.
Shikilia hapo. Doris Waruguru anatueleza mambo vile ambavyo yanampata 10 days after her wedding, that was back in 2011. Mumewe akagongwa na depression and for 10 years he was battling depression. And then katikati huko hata hajapona, watoto na wao ndio hao. Mambo magumu. But one thing I like about this testimony ni kwamba God was preparing her na anampa mpaka neno. Mtoto amegonjeka all of a sudden, she can't walk, ni kilio, yani mpaka mama anashindwa, I have done, whatever I'm supposed to do as a mother, what else can I do? I mean, twende madukani ndivyo tujue mambo yatafikia wapi. And finally, because anatembea kwa miguu yake, mwanaye huyo mwingine wa kiume pia yuko sawa, and the husband is very much okay. How did it happen? How did the miracle ya the healing ya the daughter and the son and the husband happen? There's God in heaven. If you are doubting, wewe ngoja part 2 usikie. Don't go too far.